Sikiliza kwa makini mwanangu. Mwanamke maskini hawezi kumpenda mwanaume kwa usahihi. Fikra zake zinalenga tu kujiokoa mwenyewe na kuboresha maisha yake, na sio juu ya mapenzi wala hisia. Atakufanya wewe kama kitega uchumi kwake. Lengo lake, maslahi yake na mawazo yake hayapo katika mapenzi bali ni katika kuishi na kurekebisha maisha yake magumu. Kuwa na wewe ni njia yake ya kuepuka matatizo na kujipatia suluhisho. Utagundua hili kwa urahisi. Ikiwa utaacha kumpa pesa au kukizi mahitaji yake ya kifedha yasiyoisha, tabia yake itabadilika mara moja. Atakuletea dharau au ataanza kuhoji uhalali wa upendo wako kwake. Kwake kupendwa kunahusiana moja kwa moja na pesa unazotumia kwake. Naongea na wewe mwanaume mpumbavu. Lini utapata akili? Wewe ni chombo tu anachotumia kujijenga, kuondokana na umaskini na hali ngumu za kifamilia kwa kubadilishana na ngono. Hii ni ukahaba, si mapenzi. Wewe ni njia ya kufikia lengo, zana ya kufanikisha ndoto zake. Atakapopata anachotaka, ataondoka kwa urahisi kwa sababu hana cha kupoteza na malengo yake yameshatimia. Acha kuwa mwokozi wa kifedha kwa wanawake ambao hujawahi kuwaoa. Acha kuchumbiana na wanawake kwa lengo la kuwasaidia kifedha au kutumia pesa zako kwao. Kutoa pesa nyingi kwa mwanamke ambaye si mke wako si ishara ya mapenzi bali ni dalili ya kukosa akili ya kawaida. Mahusiano si biashara ambapo lazima uwekeze pesa kila wakati ili yaendelee. Kama mwanamke unayechumbiana naye hawezi kujiharimia mwenyewe na pia kutumia pesa kwake, basi usitumie pesa zako kwake. Shikeni mawasiliano ya kutumiana meseji tu, majina ya kimapenzi, maneno ya upendo na nakupenda pia mpaka mwelewane hivyo. Usitumie hata senti. Kwa mfuko wako, funga kwa kamba ya chuma. Tumia pesa zako tu kwa mwanamke ambaye pia anatumia pesa zake kwako. Wekeza wakati na nguvu zako kwa mwanamke ambaye pia anafanya hivyo kwako. Epuka mahusiano yasiyolingana ambapo unaishia na pengo kubwa la kifedha huku unachopata ni ngono pekee. Huo ni ukahaba uliovikwa vazi la uchumba. Mapenzi yanapaswa kuboresha maisha yako na kukuimarisha, si kukuacha ukiwa na matatizo ya kifedha. Mwanamke ambaye hana kitu cha maana cha kukupa isipokuwa ngono na chakula kizuri atakuwa mzigo wa kifedha mkubwa utakaobeba maisha yako yote. Na anaweza kukuacha kwa urahisi mambo yako yakiharibika. Chumbiana na mtu ambaye pia ni mzalishaji wa hali ya juu. Mahusiano ni kubadilishana thamani kwa pande zote mbili. Mwanamke huyo lazima awe mtu anayejituma na mwenye uwezo wa kuharamia mahitaji yake ya kifedha bila msaada wako kabla hata hujaanza kumchukulia kwa uzito. Puuza haya kwa hasara yako mwenyewe. Je, umeelewa?